Hii ni Bugoma TV. Habari. Habari.
Nyota yangu wendo toto amazing, wendo toto amazing, wendo toto amazing, wendo nyota yangu. Bwana, inaitwa CHETTAFLYEE kutoka Katavi. Ni msanii wa kizazi kipya, nimeshirikishwa katika tuzo za Made in East Music and Media Awards zinazofanyika nchini Kenya, Nairobi pale. Ni tuzo ambazo mimi naona zinafungua njia ya watu wengi kwa sababu ni tuzo kama unavyoona ni za East Africa, maanake zinashirikisha taifa zaidi ya moja. Kufikia kwenye tuzo, kama tunavyoelewa wasanii mara nyingi tunavyofanya kazi tunaweka target. Mi target yangu kubwa ilikuwa ni kusikika worldwide, lakini kwa kuanza na Africa wise. Kwa hiyo nilikuwa nafanya kazi zangu, marketing structure yangu nilikuwa nimeipangilia izunguke East Africa. Kwa hiyo I was being seen kutoka Nairobi. Kwa hiyo ni katika kazi zangu zinavyosambaa, kwa hiyo nilitafutwa na watu wa Nairobi. Walivyonitafuta wakasema, bwana, tumependa kazi yako, tulivyopenda kazi yako na wana wish niweze kushindanisha kwenye hizo awards. Kwa hiyo wakaniandikia official letter kwa ajili ya kuwa invited kushirikishwa. Basi na mimi nilifurahia fursa hiyo kwa sababu ni kitu ambacho kinanifanya niweze kutambulika na kitu ambacho kinanifanya kwamba kazi yangu imewafikia watu na watu wameikubali. Kwa hiyo mchakato ukawa umeanza mpaka tumefika process voting tayari, voting zinaendelea, kura zinapigwa kutoka sehemu mbalimbali, watu wananipigia kura, lakini na dirisha la kura linafungwa tarehe 5. Kwa hiyo ni wito wangu mimi kuwaomba Watanzania kiujumla na watu wadau wote wa sanaa na watu wote wanaonifahamu sio tu Tanzania, hata East Africa, Rwanda na friends, lakini na nchi nyingine waweze kunipigia kura ili niweze kushinda, kwa sababu I need this, nahitaji, kwa sababu ndio sehemu yetu kama wasanii ambayo ndio vipimo. Lakini ni furaha yetu kwa sababu inatuonyesha tumekuwa. Chanzo cha kuonekana ni kama hivyo mitandao, matangazo ya mitandao. Kwa hiyo ni ombi langu mweze kunipigia kura ili tuweze kufika kule ambako tunatarajia. Naona sasa kwamba kazi zangu zinawafikia watu na watu wanazipokea vizuri, na ndio maana mpaka zimeanza kushindanishwa kama hivyo. Tuzo zinafanyika tarehe 7, ndo gala celebration day ni tarehe 7, ndo siku ya kupokea tuzo tarehe 7 Disemba mwezi wa 12 mwaka huu 2024, ambazo zinafanyika Nairobi, na dirisha la kupiga kura linafungwa tarehe 5. It means tuna siku kadhaa ambazo zimebaki bado za watu kuendelea kuvote ili kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya tuzo hizi. Mimi naitwa CHETTAFLYEE, C H E T T A F L Y E E, CHETTAFLYEE. Ukiingia pale mitandaoni ukanisearch CHETTAFLYEE utanipata. Lakini njia ambayo imetengenezwa ya kupiga kura, unaingia Instagram, unatafuta kurasa za Made in East Miema, M I E M M A, Miema Official, ambayo ndo kurasa zao. Unaenda DM, unapiga kura kwa kutuma SMS kwa kupitia kurasa zao. Ukiingia kwenye kurasa za CHETTAFLYEE pale mitandao yote ya kijamii utakuta maelekezo ya namna ya kupiga kura. Kwa hiyo ukiingia kwenye mitandao ya kijamii ya CHETTAFLYEE utakuta pale nimeweka maelekezo ya namna ya kupiga kura na namna ambavyo unaweza kunipigia kura. Unawatumia message pale kwa sababu nimechaguliwa kwenye vipengele vitatu. Kwa hiyo wewe utaona umeridhishwa na kipengele gani, unanipigia kura kwa kupitia hivyo vipengele. Unaingia Instagram, unatafuta kurasa ya CHETTAFLYEE au kurasa ya Miema Official. Miema imeandikwa M I E M M A Official. CHETTAFLYEE imeandikwa C H E T T F L Y E E. Katika hizo kurasa mbili unaweza ukakuta maelekezo ya namna ya kupiga kura. Ni rahisi tu, ukiingia kwenye kurasa hizo Hususan kurasa ya Miema, unaenda DM pale kama unawatumia message, alafu unawaandikia message kwamba unampigia kura CHETTAFLYEE kwenye vipengele ambavyo wewe unaona anastahili. Vipengele hivyo vitatu. Utampigia kipengele cha kwanza best newcomer, lakini kipengele cha msanii video bora, msanii chipukizi, lakini kipengele cha nyimbo bora yenye mandhari ya Afrobeat. Unachagua kwa kumtumia message, una DM. KDM utapokea ujumbe kwamba kura imehesabiwa, basi unakuwa umefanikisha zoezi lako la kupiga kura. Yes, kwa kunipigia mimi kama Mtanzania mwenzako. Your boy CHETTAFLYEE kutoka Fly Life Music Mpanda Katavi. Napenda kutumia nafasi hii kuomba kura wewe mtazamaji, lakini mdau na Mtanzania mwenzangu upate kunipigia kura katika tuzo hizi za Miema Official zinazofanyika Nairobi, kwani nimeshindanishwa katika vipengele vitatu ambavyo naamini nina uwezo wa kushinda kwa sababu kazi zangu ni nzuri. Basi nikuombe wewe mdau unayenifahamu na usionifahamu unipigie kura, kwani ni rahisi. Zoezi la kupiga kura ni rahisi, lakini vile vile hizi kura ni bure, hauchajiwi gharama yoyote kupiga hizi kura. Kwa hiyo going vote for me.
Si serikali tu, kama mkoa pia tumefurahishwa kwa sababu lengo la mkoa wetu wa Katavi ni kupromote wasanii wazawa, waonyeshe kazi zao, waonyeshe vipaji vyao, isiwe hapa mkoa wa Katavi tu basi, waonekane hata nje kwenye mikoa mikubwa, Dar es Salaam, Mwanza, lakini nje pia ya nchi yetu. Kwa hiyo kwa kweli kama serikali tumefurahi sana na tunaahidi kwamba tutakuwa bega kwa bega na yeye katika kumsapoti kwa hali na mali ili aweze kufanikisha ndoto zake. Kijana wetu huyu ni miongoni mwa walioitikia mapema sana swala la usajili wa BASATA. Manake ni kigezo kimojawapo ambacho Baraza la Sanaa Tanzania linasisitiza kwamba msanii yeyote ili aweze kuperform ndani na nje ya nchi lazima awe amesajiliwa na BASATA. Nafurahi kuambia kabisa kwamba kijana wetu ni mmojawapo ambao BASATA, Baraza la Sanaa Tanzania linamtambua kihalali kabisa na dokumenti au ile hati ya usajili anayo. Kwa hiyo nichukue wito, nitoe fursa sasa kwa vijana wengine wasanii hawa wachanga waige mfano wa kijana wetu huyu, na wenyewe wajitokeze kuja ofisini kujisajili, lakini pia wasiimbe kwa mazoea. Kuomba wakazi, jamii ya Wanakatavi kwa ujumla, hemu tumsapoti kijana wetu, tumsapoti kijana wetu, wananchi wote kwa ujumla, bila kujali itikadi zozote zile, tumsapoti kijana wetu kwa kumpigia kura. Niwaombe tujitokeze kwa wingi kumpigia kura kama nilivyosema hapo awali, na nafikiri ameshajielezea mwenyewe, lakini namna ya kupiga kura, unaingia kwenye Instagram, unaenda pale kwenye ukurasa wa CHETTAFLYEE, na utaratibu wa SMS ni bure, sio kwamba kuna kutozwa hela, hapana. Wasije wakapata hofu wananchi kwamba unapoingia kwenye peji ile na kumuunga mkono kwa kupiga kura, kumpigia kura ni bure. Kwa hiyo niwaombe wananchi wote tumunge mkono kijana wetu kwa kumpigia kura.
Hii ni Bugoma TV. Habari.